Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo ni siku njema sana, ni siku ya Jumatatu ambayo tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Lakini pia Roho Bwana ananisukuma niseme hiki kwa sababu leo pia ni tarehe 1 ambayo ibada yetu ya saa 9 tumejiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya mwezi huu, ambapo Mungu amesema kwa ajili ya mwezi huu. Lakini pia utaona Mungu anasema tena kwa ajili ya wiki hii. Lakini utaona Mungu anasema kwa ajili ya siku husika. Nini maana yake? Zipo baraka za sekunde, za dakika, zipo baraka za siku, zipo baraka za wiki, zipo baraka za mwaka. Na ninasema hii kwa sababu tunasimamia ule mstari ambao ndio mstari mama, mstari wetu mama wa ibada zetu za Jumatatu za kujiweka wakfu kwa Bwana. Maandiko yanasema kwenye ule mstari wetu tunaosoma mara kwa mara kutoka 32 mstari wa 29, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo. Naam, kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Angalia, ile leo inawakilisha baraka za siku hiyo. Na tunapomsihi Roho Bwana atupe baraka za wiki, tunaona pia mwanzoni mwa mwezi huwa tunamsihi Bwana atupe baraka za mwezi, lakini mwisho wa mwaka huwa tunamshukuru Mungu. Tunapoanza mwaka huwa tunajiweka wakfu kwa ajili ya baraka za mwaka. Sasa hivi vitu lazima uelewe ya kwamba kila dakika imebeba baraka zako, na unapojiweka wakfu kwenye ile dakika unaikomboa baraka ambayo imeachiliwa kwa ajili ya dakika ile. Kwa hiyo ndio maana kila siku huwa tunaomba kwenye ibada za asubuhi za Anza Siku na Bwana, na ndio maana hizi ibada zinaitwa Anza Siku na Bwana, kwa sababu huwa tunaiombea ile siku na kuhakikisha baraka za ile siku tunazichukua. Lakini licha ya kwamba kila siku tunafanya maombi, lakini huwa kuna agano la baraka za wiki ambazo huwa tunajiweka nazo wakfu siku ya Jumatatu. Lakini pia tuna baraka za mwezi kama nilivyosema, na baraka za mwaka. Sasa hivi vitu vyote hutakiwi kuchoka, wala hutakiwi kusema hiki na kiacha nafanya kile. Nitolee mfano, leo tuna ibada mbili. Ya kwanza tumeshaimaliza ya kujiweka wakfu kwa mwezi huu, lakini leo tena imeangukia siku ya Jumatatu ambazo huwa tunajiweka wakfu kwa ajili ya wiki hii. Kwa hiyo baraka za mwezi unazibeba, baraka za wiki unazibeba, lakini kuna baraka ya siku kwa ajili ya ibada Anza Siku na Bwana unaibeba. Na ndio maana unakuta hata maelekezo haya Musa yalikuwa yanaeleza wakati. Kwa hiyo inamaanisha kuna baraka za leo na kuna baraka za kesho. Na ndio maana akasema jiwekeni wakfu kwa Bwana leo. Alafu anasema naam, kila mtu na ndugu yake na mwanae, ili awape baraka leo. Kwa hiyo usije ukaacha kuomba kwa siku ukasema nitaomba siku moja, kesho Bwana baraka zitakuja tu hivyo hivyo. No, no, no. Maombi inabidi yawe ni mwendelezo. Maombi inabidi yawe ni ya mara kwa mara. Kuna baraka zako unazibeba. Kuna wakati Mungu anakuambia omba. Hata kama uko kwenye daladala, omba. Kwa sababu gani? Kwa sababu zipo baraka ambazo unatakiwa uzikomboe kupitia maombi. Zipo baraka ambazo unazichukua, unajiconnect nazo. Kwa usiache kuomba kwa habari ya baraka za Bwana kukujilia. Siku moja nilikuwa napewa taarifa, mtu mmoja akawa ananisimulia, akaniambia, umesikia alichosema mtu fulani? Huyo mtu tumekuwa tukimwombea sana, alikuwa yuko ameingizwa kwenye uchawi wa familia, alafu mpaka na yeye mwenyewe akawa mchawi, amekaa huko ndani kabisa kwenye uchawi. Sasa akaondoka siku moja, akawa yuko kwenye maombi huko Mbezi huko. Halafu baada ya hapo yule mchungaji akasema, mimi kwa hii level hii ya uharibifu uliopo hapa mimi siwezi, lakini Mungu amesema na mimi, nenda sehemu fulani Kigamboni, kuna mchungaji utakutana naye, huyo ana uwezo wa kukusaidia. Kwa yule akaja huku moja kwa moja, wale watu ambao wako karibu na huduma wanaielewa hiyo story na wanajua namuongelea nani. Akaja hadi huku, baada ya hapo tukamhudumia.
Alifunguliwa, lakini ile vita ilikuwa sio ndogo, ilitupeleka muda kwa muda, kwa sababu yeye kule alikuwa ni mtu mkubwa pia katika ulimwengu wa giza, lakini mpaka hivi tunavyoongea leo amefunguliwa, yuko huru na anaendelea kumtumikia Mungu. Sasa tulipokuwa tunahama kutoka mwaka 2022 tunaenda 23, alafu nikawa ninaongea kwa habari ya kujiweka wakfu kwa ajili ya mwaka, tukawa tunatoa sadaka za kwa ajili ya mwaka. Sasa yule binti akawa anamsimulia mtu, anamwambia hivi, watu wanamuelewa mchungaji anachokiongea? Yule sasa anayenisimulia mimi anasema, akamwambia hapana, nieleze wewe ni nini? Akawa anataka kuelewa anachotaka kuongea. Akasema mimi saizi nipo kwa Yesu, lakini kwa miaka mingi nimemtumikia adui. Anasema hivi, yani kule kwenye ulimwengu wa giza watu wako serious sana. Akaendelea kumsimulia yule mtu ambaye akaja kunisimulia mimi, akamwambia hivi, yani kule watu wako serious kwenye masuala. Anasema kama mwishoni mwa mwaka huwa watu wanatoa makafara. Anasimulia yeye alivyokuwa akifanya. Akasema tulikuwa tunatoa makafara makubwa kwa ajili ya shetani, kwa ajili ya kumwambia ya kwamba tunakushukuru wewe shetani uliyetusaidia kufanya mipango ya kichawi mwaka mzima. Ama wanatoa masadaka kwa masadaka. Akasema lakini hiyo idea ya sadaka sio ya origin yake, sio kwa shetani. Hiyo shetani ameiba kwa Mungu, ambapo Mungu anatakiwa kuifanya ile na watu wake, lakini si wote waliofunuliwa watu wa Mungu kujua ya kwamba wanatakiwa wafanye nini kwa Mungu wao. Kwa hiyo adui amewatrain watu wake, wanafanya ipasavyo. Akasema tunapomaliza, anaeleza sasa kwamba tunapomaliza kufanya hiyo mwishoni mwa mwaka, tunakutana na mwanzo wa mwaka. Sasa mwanzo wa mwaka hakuna makafara. Anasema hivi, kila mtu anafanya anachoweza kukifanya to the maximum kwa ajili ya kutengeneza ule mwaka wake wa uharibifu katika giza. Akasema hivi, sadaka tunazozitoa sio kama hizi ambazo wapendwa wanazitoa, watu waliookoka wanazitoa. Anasema tofauti ya kule ni kwamba kule tunatoa vyote ambavyo tunaweza kuvitoa, lakini huku watu wanatoa vya ziada, halafu wanataka Mungu afanye sana. Kwa hiyo akawa ananisimulia na nikawa namuelewa, kwa sababu sio kitu kigeni katika ulimwengu wa roho kukijua ya kwamba adui amekuwa ni mtu aliyewatrain watu wake sana kutoa, lakini watu wa rohoni ukiwasisitiza tena sana kutoa, wanaanza kukuwazia vibaya, wanawazia huduma hiyo vibaya, wanaweza kusimama vibaya. Wakisikia kuna michango fulani, kuna ujenzi wa kanisa, wengine wanahama kabisa hadi makanisa. Lakini kumbe mahali unaposikia pana ujenzi ndio mahali pa kubarikiwa kwako. Mahali unaposikia kuna sehemu fulani wanafanya changizo la kitu, ndio mahali pa kubarikiwa kwako. Lakini wapendwa wanakimbia. Sasa angalia jinsi ambavyo adui anatumia fursa, na unakuta hizo sadaka adui anazoziweka, anaweka uharibifu kwako, analitaja jina lako. Wewe unapoenda kwa Mungu wako unajikuta haujajiweka wakfu. Anaeleza, akawa anaeleza jinsi ambavyo kila siku asubuhi watu wanaomtegemea adui vile wanavyojiweka wakfu kwa miungu yao, vile ambavyo wanajisemesha kwa miungu yao, vile wanavyotoa sadaka kwa miungu yao. Lakini mtu mmoja, ukiachana na huyu, mtu mmoja pia Mungu amenipa neema ya kushughulika na kesi nzito nzito kama hizo. Mtu mmoja pia nikawa ni ananiambia, actually nilikuwa na ananiambia kwamba baba, unaona huku naendesha baiskeli, huyo binti anaendesha baiskeli, huyo mama anaendesha baiskeli. Akawa anasema kwenye ibada, anasema ya kwamba unaona huku naendesha baiskeli, lakini nikilala huko niliko huko katika giza, mimi ni mtu mkubwa sana. Lakini huyo baadaye akawa anasema unajua usiku kucha sisi tunajadili mambo ya sadaka, sadaka, sadaka. Na sadaka hizo ni kutoa kwa ajili ya kuleta uharibifu kwa watu, kutoa kwa ajili, yani masadaka ndio stori zao wanapokutana. Lakini wapendwa, tukikutana sisi tunahitaji tu kupokea, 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 sio kutoa.
Kupokea. Kwa hiyo unakuta kuna mahali kuna kitu kina miss, lakini ashukuriwe Mungu wa madhabahu ya Anza Siku na Bwana, kwa sababu watu wengi wamefunguliwa, watu wengi wamewekwa huru, na watu wengi wanaendelea kufunguka kwenye swala la utoaji. Tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana ni jambo kubwa katika ulimwengu wa roho, ambalo hilo jambo haliwezi kuwa la kawaida katika ulimwengu wa mwili hivi, kwa sababu ni kitu kisichoonekana. Katika ulimwengu wa roho ni jambo kubwa ambalo katika ulimwengu wa roho unapojiweka wakfu, alama hiyo imewekwa, giza halikuoni. Tunapojiweka wakfu kwa ajili ya wiki hii, baraka zetu za wiki tunaziteka kama zilivyo. Tunapotamka neno kwa ajili ya Anza Siku na Bwana kwa siku, baraka zetu tunaziteka zote, hatuachi hata kimoja kwa adui. Kwa tunapoenda kujiweka wakfu leo kwa ajili ya baraka za wiki hii, uwe una uhakika baraka zilizoamriwa katika wiki hii ni zako. Hakuna namna adui ataiba, hakuna namna ataweka pando la uharibifu, hakuna namna ataweka giza. Tunajiweka wakfu kwa Bwana leo kwa ajili ya wiki hii, na neema ya Mungu itadhihirika, baraka za Bwana zitadhihirika. Adui hataona, hataweza kukuona. Ratiba na ramani zake zimevurugika kwa sababu hatapata nafasi, na hatumpi nafasi adui. Tunajiweka wakfu kwa Bwana. Twende mbele za Mungu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema yako na rehema zako Bwana. Tunajiweka wakfu kwako leo kwa ajili ya wiki hii. Zipo baraka ambazo umeziamuru ndani ya wiki hii. Hizo baraka ni za kwetu, umetupa we Mungu wetu, tunazibeba katika ulimwengu wa roho. Hatumruhusu adui kubeba baraka zetu, haturuhusu hata kuibiwa chembe moja ya baraka uliyoiachilia ndani ya wiki hii. Tunajiweka wakfu, e Bwana, tuzibebe baraka zote, neema yako itufunike. Tunajitenga na giza lote ambalo adui aliliweka kwa ajili ya uharibifu, kwa ajili ya maisha yetu na watoto wetu na uzao wetu na mali zetu ndani ya wiki hii. Tunajitenga navyo kwa jina la Yesu, kwa moto tunajitenga navyo. Roho Mtakatifu, asante, neema yako yatosha. Tunajifunika kwa damu ya mwana kondoo, tunajifunika kwa nguvu zako katika jina la Yesu. Tunabarikiwa leo na wiki hii nzima ni ya baraka. Tunatembea kwenye baraka za wiki hii. Kila kilichoamriwa kutujilia ndani ya wiki hii kwa kujiweka wakfu kwako Bwana vitatujilia. Hakuna kitakachozuiliwa, hakuna baraka itakayozuiliwa, hakuna neema itakayozuiliwa kutujilia. Neema ni haki yetu, baraka ni haki yetu. Mungu aliye hai, tunaomba neema yako idhihirike na giza lisipate nafasi kwa jina la Yesu. Ninatamka neema kwa ajili ya maisha ya mtoto wako huyu anayenisikia. Natamka neema kwa ajili ya mtoto wako huyu, baraka zikamiminike kwa watoto wake, kwenye familia yake na ndoa yake na mahusiano yake, kwa maana uchumba wake, kwenye kazi za mikono yake, kwenye biashara yake, mahali alipoajiliwa. Mungu aliye hai, neema ikamzukie. Natamka neema ya kujiweka wakfu ndani ya wiki hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema hiyo idhihirike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki na maombi haya. Umejiweka wakfu kwa Bwana. Zile baraka zote zilizoamriwa ndani ya wiki hii ni zako, na hakuna namna adui ataiba hizo baraka. Pokea hiyo baraka, pokea hiyo neema, tembea nayo kwa ushindi. Wewe ni mshindi. Shalom mshindi, wewe ni mshindi. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen. Basi unaweza ukashika sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki hii, na utaiachilia hiyo sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.